Records all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki huo Bongo Flava nchini Tanzania waliposti official cover ya new album ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion kutokea pale Kings Music Records inayotarajiwa kuachiwa mwaka huu wa 2021. So kama we bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christboy_TZ. Na kama nilivyokusema before ya kwamba Jumapili ya tarehe 16 ya mwezi wa 5 2021, ukurasa maalum wa Kings Music Records wenye followers zaidi ya 200,000 pale Instagram bana, kwa mara ya kwanza wameposti official cover ya album ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion inayofahamika kama Heir to the Throne. Hilo ndo jina la new album ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion inayotarajiwa kuachiwa mwaka huu wa 2021 kupitia ukurasa maalum huu wa lebo hii ya Kings Music inayomilikiwa na mtu mzima Official Alikiba. Wameweka wazi ya kwamba albamu ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King mpaka this time imekamilika kwa 80%, so bado 20% ili kumaliza maandalizi yote ya album mpya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion kutokea Kings Music Records, hitmaker wa ngoma ya Umukwano, moja ya chupa ambalo mpaka this time ukipita kitaani bado ngoma inachezwa ile kinoma noma. Ni moja ya ngoma ambayo kiukweli imefanya poa sana kwa msanii Tommy Flavour aka Young King, moja ya chupa ambalo humo ndani kuna sauti ya mfalme wa muziki huo Bongo Flava nchini Tanzania maarufu kama Official Alikiba. Bana, hii ndo cover maalum sasa ya official album ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King iliyopostiwa kupitia ukurasa maalum wa Kings Music Records, na cover hii imeandikwa kama Heir to the Throne. Ile ndo jina kama nilivyosema before ya album ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King. Bana, kiukweli ni moja album ambayo mashabiki wengi ambao wamekuwa wakimsupport mtu mzima Tommy Flavour, lakini pia wale mashabiki ambao wamekuwa wakisupport lebo ya Kings Music Records, ni album ambayo wengi wameisubiria kwa hamu ile kinoma noma, na uongozi wa Kings Music Records wameweka wazi itatoka mwaka huu wa 2021. So hawajaweka wazi ya kwamba itakuwa ni mwezi huu wa 5 ama mwezi wa 6 ama itakuwa ni mwezi wa 7 au itakuwa mwishoni mwa mwaka, lakini pia tunachojua ni kwamba itatoka mwaka huu wa 2021. Lakini pia kama utakumbuka kipindi cha mfungo wa Ramadhani kupitia ukurasa huu maalum wa Kings Music Records, of course waliweka wazi ya kwamba wasanii wote kutokea lebo ya Kings walikuwa wako busy kwa ajili ya kuendelea kurekodi ngoma zao ambazo huenda zikatoka mwaka huu wa 2021. Lakini pia akaweka wazi ya kwamba wasanii walikuwa busy wakiendelea kwenda location kwa ajili ya kuandaa video ama vichupa vyao ambavyo huenda vikatoka mwaka huu wa 2021. So huenda kuna stock ya ngoma nyingi ambazo msanii kama Tommy Flavour ameshafanya, lakini pia zimehifadhiwa, lakini hivyo hivyo kwa msanii kama Kituga, lakini hivyo hivyo kwa msanii kama Abdu Kiba pamoja na mtu mzima Official Alikiba, kwa sababu muda mwingi walikuwa wapo studio, lakini pia walikuwa wakiendelea kurekodi ngoma ambazo huenda zikatoka mwaka huu wa 2021. Lakini pia meneja wa mtu mzima Official Alikiba, lakini pia meneja wa Kings Music maarufu kama Aiden Charlie aliweka wazi miongoni mwa vitu ambavyo vilipelekea before kuacha kurelease EP ya mtu mzima Tommy Flavour. Kama mtakumbuka mwaka jana of course aliweka wazi ya kwamba EP ya mtu mzima Tommy Flavour ingeweza kutoka, lakini pia haikutoka mpaka mwaka ulivyoisha na tukaingia mwaka huu 2021. Na miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea mtu mzima Aiden Charlie aweke wazi kwa nini EP ya mtu mzima Tommy Flavour haikutoka mwaka 2020, anaweka wazi ya kwamba walikuwa wanaweka mikakati mizuri kwa ajili ya kimauzo kwenye album ya mtu mzima Tommy Flavour Young King, kwa sababu wanaamini ya kwamba endapo kama wangeachia EP ikatoka tu afu mwisho wa siku isirudishe pesa ambazo wao wamewekeza mle ndani, ingekuwa ni noma. Lakini pia wamekamua kumove kwenda kule nchini South Africa kushirikiana na kampuni ya mziki ili kuhakikisha kwamba kipindi ambapo new album ya mtu mzima Tommy Flavour Young King itakapotoka iweze kuuza vile ambavyo inavyotakiwa, lakini pia iweze kuwafikia wadau wengi. Lakini pia katika swala nzima kuhakikisha kwamba albamu ya mtu mzima Tommy Flavour Young King inakuwa katika ulinzi mkubwa ili kuhakikisha kwamba kila kazi inahusika vile ambavyo inavyotarajiwa. So albamu hii ya mtu mzima Tommy Flavour itakapotoka official itakuwa ikifanyiwa promotion na kampuni ya Mziki Media, ambayo kwa sasa tunaona msanii kama Darassa CME, Richard Martin maarufu kama Rich Mavoko, Wasafi Classic Baby, mtu mzima Official Kiba, wote na baadhi ya mastaa kibao, kazi zao of course for this time zipo chini ya ulinzi wa kampuni ya Mziki Media of course kwa ajili ya promotion na mambo mengine ya kuhakikisha kwamba kazi za wasanii hao zinawaingizia pesa vile inavyotakiwa. So kwa wale mashabiki wote msanii Tommy Flavour Young King, kaeni mkao wa kula kusubiria this album ambayo very soon itaanza kuingia sokoni na itaenda kuchuana na album zingine ambazo zinatarajiwa kutoka mwaka huu wa 2021. Kama utakumbuka, msanii kama Chidi waliokuwepo Kings Music pamoja na Kili, nao pia ni miongoni mwa watu ambao kupitia CEO wao ambao ni Harmonize aliweka wazi ya kwamba wata release album hizo ndani ya mwezi huu wa mwezi wa 5, lakini pia mpaka mwezi wa 6. So Tommy pamoja na Kill Chidi huenda album zao zote zikakutana mtaani, na tutaenda kuangalia ni msanii gani ambaye atafanya poa sana katika swala nzima la mauzo. Kwa upande wa mtu mzima Tommy Flavour, uwezo wake unambeba, ni mwandishi mkali na anafanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Unazungumzia vipi kuhusiana na ujio wa Heir to the Throne ya mtu mzima Tommy Flavour Young King ama Scorpion kutokea pale Kings Music Records? Jina langu naitwa Christ Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.